Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapenzi watazamaji wa channel yetu pendwa ya Kauthar TV 24 hours, leo ukiwa tumerudi tena katika kikao chetu cha kukumbushana yale mambo ambayo kwamba yataalaku bialami aljinni wa shaitan, mambo yanayofungamana na ulimwengu wa majini na shaitan. Ikiwa katika kikao kilichotangulia tulizungumzia jini Amirul Bait, mkaazi wa ndani ya nyumba, na tukataja habari zake, namna alivyokwenda kutuafikia Allah subhanahu wa ta'ala. Leo katika kipindi kama hicho tena ambacho tunakwenda kugusia sampuli nyingine ya sheitani wa kijini, tukiwa ndani ya ofisi yetu ya tiba Kauthar Ruqya Center, tiba ya Qur'ani na Sunna. Kusudio la kuasis sehemu kama hii ni kwa ajili ya kupambana na ulimwengu wa wachawi na washirikina, wanga na mfano wake, dhidi ya kuzilinda imani za Waislamu kwenda kupotoshwa na kuharibiwa. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo tunashughulikia magonjwa yaliyofungamana na uchawi, yanayofungamana na ulimwengu wa majini, magonjwa yanayotokamana na hasad na kijicho, kwa mujibu wa sharia yetu ya Uislamu ala dhawi lkitabi wa sunna. Kwa hiyo tunajaribu kusummarize baadhi ya masala ambayo umma hawawezi kuyasikia hayo ndani ya misikiti, au ni muhal nadir kuzungumziwa durusi kama hizo misikitini. Lakini leo tunakuja tukiwa tumekamata mkononi mwetu kitabu Minhajul Qur'aniyu liilaji sihri wal massi ash-shaytan cha Sheikh Usama Muhammad Al-Awadh, tukiwa katika ukurasa wa 97 mlango wa khadimu sihr, khadimu sihri, mtumishi wa uchawi, jini anayetumika na wachawi ili kutekeleza makusudio yao. Leo tunamzungumzia jini ambaye ameajiriwa ima kwa nguvu au kwa khiari kuwatumikia daula ya wachawi au mchawi kutimiza kadhaya zake anazotaka. Kuwa nami pamoja sambamba, mguu kwa mguu katika taalimu hii ili tuweze kufahamu ni makamu gani ya akida yetu asalima. Imani yetu iliyosalimika inatakiwa kuchungwa namna gani? Kwanza, khadimu sihra au khadimu sihri, mtumishi wa uchawi. Nasema kwanza, asihru haqiqatun, kwamba bidhaa hii ya uchawi ni bidhaa ya hakika, sio kwamba ni propaganda ama ni uongo, hakuna vitu hivyo. Asihru haqiqatun waqi'atun, Uchawi ni bidhaa ya hakika tena inayofanza kazi. Waqad dhakarahu Allahu ta'ala, bidhaa hii ya uchawi Mwenyezi Mungu ameitaja, kumaanisha kwamba upo ama ipo, fil Qur'ani, katika Qur'an, fi ayatin kathira, tena katika aya nyingi mbalimbali Mwenyezi Mungu ameinukuu na kuileta na kuitaja bidhaa hii ya uchawi. Mithlu qawlihi ta'ala, mfano wa kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema fi surati Yunus, katika suratu Yunus Mwenyezi Mungu anasema falamma jaa as-sahara qala lahum Musa alqu ma antum mulqun falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihru inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. Yunus aya 80 na 81. Falamma jaa as-saharatu, na pale walipokuja wachawi kwa nani? Kwa Musa alayhi salatu wassalam, kwenye ule uwanja walioagana kwamba hapa ndio tutakutana. Na walipokuja wachawi kwa Musa, qala lahum Musa, Musa aliwaambia wachawi, alqu ma antum mulqun, bwageni vile ambavyo kwamba mmekuja kuvibwaga, bimaana tekelezeni matukio yenu ya kiuchawi mliodhamiria kuyatekeleza. Falamma alqau, pale walipobwaga na kutekeleza uchawi wao, qala Musa ma ji'tum bihi sihru, Musa alisema, nabii wa Allah huyu, hamjakuja na chochote zaidi ya uchawi mliokuja nao. Inna Allaha sayubtiluhu, hakika Mwenyezi Mungu ataubatilisha, atauporomosha, atauvundavunda. Inna Allaha la yuslihu amala almufsidin, hakika Mwenyezi Mungu haslihishi, hapitishi, hafaulishi matukio na matendo au dhamira za wafisadi. Aya hizi zinatuonyesha uwepo wa uchawi na wachawi ambao ndio waliobeba au waliobeba uozo huu wa uchawi kuuletea katika jamii. Kwa aya hizi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea na Nabii Musa alayhi salatu wasalam anazungumza hayo na Allah kayanukuu ndani ya Qur'ani. Hiyo ni ishara tosha ya kwamba amalia ya uchawi ni bidhaa iliyopo ulimwenguni na inafanya kazi. Wal Qur'anul Karim, na Qur'ani hii tukufu, hafilun bidhikri sihri wal ilaj minhu, imezunguka kutaja uchawi, bidhaa za uchawi na tiba yake. Qur'an imezunguka, yani imezunguka kueleza, imeeleza kwa kina, imeeleza in deep swala zima la sihr na tiba yake. Watahsunu min as-sahara wa adhahum, na vile vile ikatueleza namna ya kujikinga kutokamana na wachawi na maudhi yao. Ndio pale ikaja sura Muawidhatain, ikaja suratul Ikhlas, ikaja Ayatul Kursi, zikaja aya mbili za mwisho au tatu za mwisho suratul Baqara na mfano wake. Ukienda kulala usome Ayatul Kursi, usome Amana Rasul, usome Muawidhatain, Ikhlas, ukiamka hivyo hivyo na mfano wake, katika kinga za kujilinda kutokamana na wachawi na maudhi yao. Wa hunaka khilafun baina alulama, na pia kuna khilafu baina wanachuoni fi ithbatihi, katika kuthibitisha uwepo wa bidhaa ya uchawi. Wa hal lahu haqiqatun au la, je, uchawi ni jambo la hakika au hapana? Ikhtilafu hii ipo. Wa hal yughayyiru min al-insan am la, je, uchawi unaweza Kumbadilisha mtu au hapana? Wa madhhabu ahlu sunna, lakini miondoko ya ahlu sunna, ufahamu wa ahlu sunna, uelewa wa ahlu sunna, msimamo wa ahlu sunna katika jambo hili la sihr, la uchawi na wachawi na maudhi yao, anna sihra, ya kwamba uchawi, msimamo wa ahlu sunna, watu waliobeba mafunzo ya Mtume alayhi salatu wassalam, Waislamu waliobeba Qur'ani na kubeba mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam, msimamo wao ni kwamba uchawi lahu haqiqatun, uchawi ni jambo la hakika. Ahlu sunna hapa hawana mjadala, hawana khilafu. Wa annahu yuathiru fil mashuri, na kwamba uchawi una athari, una madhara, unaleta magonjwa, matatizo kwa mtu aliyekusudiwa kufanyiwa sihiri hiyo ama kurogwa. Naam, nafikiri kufikia hapo, kwa wale ambao kwamba wanafahamu kwa uchache kabisa na kwa haraka haraka, tumekwenda kufahamu ya kwamba uchawi ni bidhaa iliyopo na inafanya kazi. Masala ya hukumu yake ni kwamba uchawi ni kufru na mchawi ni kafir, na anayeshughulikia masala ya kiuchawi, ima kwenda ama kufanyia mtu ama kufanyiwa, yeye siyo Muislam tamaman kabisa kabisa. Kwa hiyo tumekwenda kufahamu kwamba uchawi upo na Ahlu Sunna msimamo wao, miondoko yao ni wanakubali kwamba uchawi ni hakika na unayo athar kwa mtu aliyerogwa. Khadimu sihr. Sasa tunakuja kwa huyu mtumishi wa uchawi, yule anayechukua bidhaa hii kuipeleka sokoni, na yule anayekuja kuinunua, na yule anayefanya delivery kuipeleka sehemu husika, ni khadimu sihr, mtumishi wa uchawi. Huwa aljinnu almuwakkalu, ni jini aliyewakilishwa. Bidhaa hii anapewa almasi au dhahabu au fedha, peleka kwa mtu fulani. Huyu ndo anaitwa mtumishi wa uchawi. Khadimu sihru, khadimu sihri huwa aljinnu almuwakkalu min as-sahir al-ins. Khadimu sihr ni jini ambaye amewakilishwa na mchawi wa kibinadamu. Mchawi anampatia ule jini sihr, bidhaa hii peleka kwa mtu fulani ikafanye jambo kwanza A, B, C, D, namna hiyo. Au jini bitanfidhi muhimmatu sahra au sihr au sahir, au jini anampatia jini mwenzake, au mchawi kibinadamu anampatia jini sihiri hiyo aipeleke sehemu husika ikatekeleze jambo linalotakiwa, sawia na mtu kupewa silaha. Naam, hii nenda nayo sababu fulani kazushe vurugu. Sasa jini naye anapewa bidhaa, silaha ya uchawi, pelekea mtu fulani asilale, asipate kula, asipate choo, asipate amani, asilale vizuri, asiweze kufanya tendo la ndoa baina yake na mke wake au baina yake na mumewe. Au peleka hii, kusudio ni kwamba mtu huyu asipate kuzaa, asiweze kuzalisha, au asiweze kulimudu tendo la ndoa tamama, au biashara yake aliyokuwa imeshika vizuri imebarikiwa iporomoke. Inakuja bidhaa ile inatundikwa pale. Ulikuwa ukiuza vizuri, sasa hivi customer wamepotea. Duka lile watu wakipita wanaona ah, champite pale mbele bana. Watu waliokuwa wakipanga foleni leo hawapangi tena foleni kwako. Nikaha iliyokuwa furaha, maisha ya ndoa yaliyokuwa yamejaa raha, bashasha, tabasamu, heshima, utu, zote hizi zinakwenda kuharibika, inaingia matusi, bugdha, chuki na kejeli za kila aina. Naam, walakin walikai nataarrafu ala haqiqati hadha almal'un abadan, Abda'u bitawdihi ba'd sifati sahiri min al-insan. Anasema Sheikh, walikai nataarraf ala haqiqati hadha almal'un, ili tuende kujifahamu na kueleza na tufahamu kwa undani uhakika wa huyu aliyelaaniwa katika jini au mwanadamu ambaye ni mchawi. Abda'u, anasema Sheikh, naanza bitawdihi, kuweka wazi, kusummarize baadhi sifati sahiri, baadhi ya sifa za mchawi, min al-insi, wa kibinadamu. Mchawi wa kibinadamu sifa zake zinakuaga vipi, ni zipi, ili tumfahamu. Naam, kufikia hapo insha Allahu taala katika kikao chetu hiki cha dakika 15 tutakomea hapo. Tukirudi katika kipindi chetu cha pili, tutakuja kuzungumzia sifa za mchawi. Ili mtu awe mchawi anafanya nini? Anapata taalimu gani? Anapata maelekezo gani? Anafanyaje ili mtu kufikia kwa mchawi, na anakuwaje kutafuta uchawi ili awe mchawi? Tutakuja kuyajua kama alivyosema Sheikh kwamba walkai nataaraf ala. Naam, na ili tuende kumjua mchawi, kwanza Sheikh anasema nataaraf ala haqiqati hadha almal'un, tuende kumfahamu huyu mlaaniwa. Abda'u bitawdihi ba'd sifat, nitaanza kwa kueleza na kubainisha na kuweka wazi baadhi ya sifa asahir za mchawi, min al-insi, yule mchawi wa kibinadamu. Tumweleze sifa zake, ni mambo gani anayofanya ili kufikia ziwango za yeye kuwa mchawi. Tunakomea hapo, tukirudi bimaunatillah subhanahu wa ta'ala, tunakuja kueleza sifa zake kwa kadri ya haja, ili tuelewe ni uovu gani anaokwenda kuufanya ili abebe bidhaa hii ya uchawi. Kwa wale ambao kwamba wamesibiwa na matatizo ya uchawi, majanga ya mashaitani, hasad, ain na mfano wake, wasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu ambazo utazipata hapo kwenye chaneli yako au rununu yako au TV yako. Tupigie moja kwa moja au njoo katika WhatsApp yetu, zungumza nasi, tupe taarifa yako, nawe utasaidika bimaunatillahi subhanahu wa ta'ala. Madawa mbalimbali ya kubatilisha sihr yaliyotayarishwa kwa utaalamu wa hali ya juu na kufanyiwa visomo vya kisheria vya kubatilisha uchawi na mfano wake, na magonjwa ya kawaida kama vile ulcers, pressure, pumu na kupoteza uwezo wa nguvu za kiume. Pata dawa imara madhubuti zenye nguvu ya kutibu na kuimarisha afya yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.